Niende kwenye by the way, simameni na kituo hiki jamani. Tunawaomba simameni na kituo hiki katika hatua tunataka kununua mtambo wenye nguvu, wenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri. Kufikia malengo ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo lenu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number 625625, account number ni 012450 85217800, au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Chemsha bongo ya siku ya leo, mambo ndio hayo sasa. Yaani leo hii ukipata nafasi ya kukutana na mtu mashuhuri, utafanya? Watu wanasema kwamba utafanya aje? Umepata fursa ya kukutana na mtu ambaye ni mashuhuri, mtu ambaye ni mtu ambaye unaangalia ni rais, anaweza kuwa ni rais, anaweza kuwa ni mfalme, anaweza kuwa ni kiongozi. Utafanya namna gani? Kitu ambacho mimi ningependa kujua tu, ukikutana na mtu mashuhuri utafanya namna gani? Kwa sababu Chemsha Bongo inakupatia fursa. Watu wengi wanapenda kupiga picha tu alafu inaishia hapo. Yani yeye bora amepiga tu kapicha alafu akatume kwenye mtandao alafu kanaishia pale. Yani mimi hata wakati mwingine unaweza pata nikipatana na watu ambao ni mashuhuri hata sikumbuki kupiga picha. Nakumbuka kutaka kujua mawili matatu ambayo yanaweza nisaidia. Maybe anaweza kuwa ni destiny enabler wako, destiny connector wako, anaweza kuwa ni burden bearer wako. Kuna vitu ambavyo ukikutana naye unaweza kumshirikisha katika mazungumzo ambayo leo hii wacha nikakuchanue. Watu wanapinga kupiga picha tu na kuweka kwenye mitandao kwa sababu amekutana na mheshimiwa fulani, mtu fulani mashuhuri, rais, amekutana na mfalme. Hiyo ndio inaishia tu hapo. Sasa utakula picha ya kuna mambo ambayo amebeba ambayo ukimshirikisha tu kidogo tu namna hiyo ndio inakuwa ndio kama kivukio, unavuka ng'ambo ya pili. Ya kuna watu ambao Mungu amewaplace kwenye maeneo tofauti sana ambao ukiwahusisha tu kidogo tu namna hiyo inakuwa ni kidogo, sio kupiga picha. Mimi ndugu yangu David Ogoli ni profesa. Hata wa leo mimi sijaipiga picha na yeye, lakini kuna vitu ambavyo nilimshirikisha na kumwambia bwana, wewe ni architect, nichoree kitu fulani. Ya, nichoree tu kitu fulani namna hiyo, hata kama sina uwezo na pesa sasa hivi, yani we nichoree tu, ikae tu, niifiche tu mahali, nifunikie tu ikae hapo. Na akanichorea ya mahali ambapo kitu ambacho nakuchorea kinaweza kukosa shilingi kama 100,100 pesa za Kenya. Ya, akabaki amenichorea. Ya, na akabaki amenichorea. Na sasa nikaanza sasa kumwambia nipatie pesa. Pesa wakati mwingine kuna mtu atakupatia pesa lakini ni kwa muda mfupi sana. Na kuna watu ambao ukiwasogea tu unawaitisha tu vitu ambavyo haviandamani na pesa, wanaangalia wanaona huyu kuna future hapa, kuna kitu, ni swala la muda tu. Yani kuna vitu ambavyo unaweza washirikisha watu na unapokutana na watu, ndio nakwambia kuna watu ambao hata mimi sijapiga picha na wao. Ya, watu ambao na waenzi, wengine wako Marekani, wengine wako Europe, wengine wako Australia kule, sijapiga picha na wao. Lakini kuna vitu ambavyo tu mnapiga, mnazungumza, mnapata kuna kuingiliana fulani ambapo ni kwa divine connection ya Mungu inakuwa. Wacha kupiga picha. Picha ni nzuri ndio, lakini aanza kwanza kwa kupiga ubongo wa mtu na vile vile yeye anakupiga ubongo wako. Ni jambo la kawaida kila mtu kutamani kupata dakika chache na mtu anayetaka kujifunza kupitia yeye. Ya, ni jambo la kawaida sana. Ya, ili ufanikiwe kupata unachotaka, epuka makosa haya unapokutana na mtu unayetaka kujifunza kwake. Kitu cha kwanza, kutokuwa na ajenda maalum. Wewe umekutana na mtu hauna ajenda. Watu wengi wanaotaka kujifunza kwao wako very busy. Watu wako busy na mambo yao. Muda wao ni wa thamani sana. Yaani unapomsimamisha kuzungumza naye, ana mambo mengi sana ambayo anataka kucatch up nayo. Vitu vingi sana vimejaa kwenye meza yake. Ya, yani kwa mfano unapoanza siku yako la vile lazima uweze kuwa na agenda. Kwa mfano mimi ninapoanza siku yangu saa 9 asubuhi ama saa 8:30 asubuhi wakati mwingine, lakini saa 9 huwa niko macho. Kuna agenda ambayo lazima niweke kwenye meza, nijue kwamba leo nitaanzia hapa, nitafanya hiki na kile na kile. Na vile vile watu ambao ni mashuhuri wana agenda ambao wako nayo. Yani kwenye maisha yao wako na program ambao wameipanga. Jiandae na agenda yako, ikiwezekana ziandike chini.
ili uende moja kwa moja kwenye kinachokupeleka kwake. Ya? Hata ukikutana na yeye unakuwa na ajenda kwamba usianze kuongea ovyo ovyo na mtu akigundua haujajipanga, yani unaongea hii mara unakuja kwa hii mara hii mara hii, hauna ajenda. Kuwa na ajenda ambayo utaenda moja kwa moja na umeiandika hata labda chini. Anaona wewe sio mtu sahihi wa kukupa muda wake kwa sababu unaongea ovyo ovyo, ajenda hakuna, hujajipanga kwenye ajenda. Anashangaa sasa, yani hii story hata inaanzia wapi na inaishia wapi? Kushindwa kuuliza maswali muhimu. Kitu cha pili, watu wanashindwa kuuliza maswali. Siri ya kujua iko kwenye maswali ya kimkakati. Kuwa na maswali ya kimkakati badala ya kutumia muda mwingi kumsifia, hey mheshimiwa, hey sijui nini hapo hivi, hey boss, hiyo iko hivi na hivi. Kuwa mtu ambaye una maswali ya kimkakati. Yani ninawezaje kufanya hiki na hiki na hiki? Nikipatiwa nafasi ninawezaje kufanya hiki? Ninawezaje kuinuka kutoka kwenye hatua hii ambayo niko ndani kufika kwenye hatua hii? Mimi napendwa sana na vile unavyofanya uongozi wako, lakini katika hatua hiyo najifunza kutokana na wewe. Wewe ni kama mentor wangu, lakini ninawezaje kuinuka kutoka point A kuingia point B? Ninawezaje kukuwa bilionea? Ninawezaje kuwa tilionea? Maana ninakuona umetembea kwenye safari hii kwa miaka mingi sana, na ninapendezwa sana na vile unavyotumika, Mungu anavyokutumia kwenye kampuni, kwenye biashara. Ninapendezwa sana. Hata kama kuna wengine wanataka kujua tu mambo vile wanaweza kuwa kwenye ndoa zao vizuri. Ninapendezwa miaka mingi umekuwa kwenye ndoa. Hii ndoa siri ni nini? Maswali ya kimkakati. Ya? Maswali ya kimkakati yanaweza kusaidia sana. Jikite kwenye maswali ya kimkakati. Ni vizuri kuyaandaa maswali haya mapema kabla haujapatana na mtu kama huyo. Namba 3, kuongea sana. Jifunze kuwa msikilizi. Ya? Msikilizaji mzuri. A good communicator is a good listener. Tulikuwa tunafunzwa hayo wakati wa shule kwenye unit moja. A good communicator is a good listener. Anasikiliza. Jifunze kuwa msikilizaji zaidi ya mzungumzaji. Maana umekutana na mtu mashuhuri. Sasa yeye ndio inafaa sasa awe anazungumza akikushauri. Usitake kujionyesha unajua sana. Ikiwezekana uwe na notebook ya kuandika mambo muhimu anapoongea. Anapoongea andika, anachokisema andika. Mpe nafasi ya kuongea na wewe uwe msikilizaji. Maana umeenda na amekupatia muda wako. Jali muda wake. Akisema anakupatia dakika 10, usiseme unataka kwa dakika 30 ama 15. Ndani ya dakika 10 kuwa umebunibuni mambo yako ambayo umeandika chini na hata kama mengine hutamuuliza, lakini kuna yale ya msingi ambayo ni ya kimkakati utakuwa umebaki umenasa. Zikisha dakika hizo ambazo amekupatia 10, labda kama yeye anataka kuendelea basi unamruhusu aendelee, lakini wewe unabaki unajua ndani ya dakika 10 unamshukuru kwa yale ambayo ameweza amekushauri. Usilazimishe aendelee kuongea wakati ameshakwambia kuna kitu anataka kukiwahi, anakimbizana nacho. Anaweza kuwa anataka kuingia kwenye uwanja wa ndege, apande ndege anaelekea mahali fulani. Sasa ukimchelewesha ndege itaenda, atakasirika. Ukiwa king'ang'anizi sana wa muda wake, siku nyingine atakukimbia. Ya, hey, mheshimiwa tupige kwanza picha. Usikuwe king'ang'anizi sana wa muda. Ya, usi. Namba 5, usishike simu kila wakati anapozungumza. Usishike simu. Ya, weka simu yako mbali. Uko hapo kwa sababu unataka kujifunza kutoka kwake. Mbona simu? Attention yako iwe kwake na sio kwenye simu. Wachana na simu kwa sababu pia anakusoma. Onyesha kuwa unathamini muda aliokupa kwa kuweka simu pembeni kwenye muda wote wa maongezi. Weka simu yako silent ili isipigwe kelele wakati unaongea naye, kwa sababu utajipata umeanza kushika simu, umetoka nje. Kosa lipi kati ya haya unaona watu wengi wanafanya? Mimi ningependa kujua. Hata nishirikishe, sema kwamba hii kosa ambalo umezungumzia watu wengi huwa wanafanya, kutokuwa na ajenda maalum, ama ni kushindwa kuuliza maswali ya muhimu, ama labda ni kuongea sana, ama labda ni haujali muda wake, ama labda ni umeshikashika simu yako wakati ambapo anazungumza. Kuna makosa ambayo watu huwa wanafanya. Ningependa kujua sana leo hii kupitia idhaa hii na kupitia haya yote ambayo nimeweza kushirikisha, maana ni vitu ambavyo vinatendeka na tuko hapa kwa sababu ya kukuweza kukuimpact, kukuempower na kukuinspire. Na ninajua kwenye Chemsha Bongo ya siku ya leo kuna kakitu fulani umekashika. Hii Ni idhaa ya Kiswahili ya Radio 14 Africa.